Mtazamaji wa Global TV Online, habari iliyotufikia hivi punde ni kwamba mfanyabiashara na mmiliki wa kampuni ya Alibaba Jack Ma nchini China kwa mara ya kwanza leo amejitokeza hadharani kuzungumza na walimu kwa njia ya video, ikiwa ni miezi miwili tangu alipodhaniwa kupotea baada ya kukosoa mfumo wa kisheria wa China unaokwamisha biashara. Taarifa iliyochapishwa kupitia mtandao wa takwimu wa Forbes imeeleza kuwa Ma amelazimika kujitokeza hadharani kutokana na ulazima wa kuzungumza na walimu wa vijijini, ambapo imekuwa ni kawaida yake ya kila mwisho wa mwaka kufanya hivyo ili kutambua idadi na mchango wa walimu hao. Ma hajatokea hadharani au kutuma chochote katika mitandao ya kijamii tangu Oktoba mwaka jana, ikiwa ni wiki moja kabla ya kampuni tanzu la kifedha la Alibaba liitwalo Ant Group likiwa limepangwa kujiorodhesha katika soko la kifedha la Hong Kong. Jack Ma ambaye aliwahi kuwa mwalimu wa Kiingereza aliifanya elimu msingi wa taasisi yake, jambo ambalo amekuwa akijishughulisha nalo zaidi tangu kustaafu kwake kutoka Alibaba mwaka 2019. Kupotea kwake kulizua mtafaruku mkubwa mnamo wiki kadhaa zilizopita. Ikumbukwe kuwa Alibaba ni moja kati ya makampuni maarufu ya teknolojia nchini China, lakini likiwa linakabiliwa na changamoto nyingi kutoka serikali ya China. Jina langu ni Mercy Macha, hii ni Global TV. Usisite kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka Bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.